Mbunge mtarajiwa wa Embakasi East, eneo ya Embakasi East, Kasimo Choi live. Okay, vile munaingia, ninaanza hii wiki. Wakenya wengi wamekuwa na hasira mingi, wamekuwa na hasira mingi kwa huyu president. Topic namba 1, topic ni COVID-19 billionaires ministry. Tunaanzia na ministry ya health. Hii ministry ya health tangu Uhuru Kenyatta achukue hatamu ya kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, hii ministry ya health imekaa tu kwa kabila moja. Kuna kaukweli huko, kuna kitu huko. Ministry ya health, Sicily Kariuki amekaa huko, pesa zikaibiwa sana. NHIF. Sister ya President Nyokabi akatachwa akaiba pesa huko. Hii ministry ya health. Sicily Kariuki ni rafiki ya Uhuru Kenyatta, good friend. Amemtransfer kwa another ministry. Ameleta Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe, the former Nyeri senator, amemweka kama CS wa hii ministry, a good friend wa Uhuru Kenyatta. Amechagua principal secretary Mochache hivi karibuni, amemweka hivi baada ya vitu kwenda kombo. Wizi ndio huo. Hii ministry juzi amefanya kama mabadiliko kidogo, ameweka principal hii kazi Chief Administrative Secretary Tuku. Tuku. Hao siongei vibaya, lakini ni masemeji yangu wa Kikuyu. Kuna kaukweli kwa hii ministry anaweka, hakuna kabila ingine anaweka kwa hii ministry ya health. Hakuna, ni kama transport and communication. Hii ministry akitoa huyu ameingiza huyu, wote ni kwa Kikuyu. Na siongei vibaya sababu mimi nimeoa Mkikuyu, lakini ukweli hata hao husema hata akitoa watu wengine anaweka kwa Kikuyu hawasaidii watu wengine, ni friends, sio wale wa Kikuyu wote anaweka, ni friends wake. Sasa pesa zimekulwa hapa, sio wa KEMSA. Aliulizwa vizuri na Senate na huyu Cherargei, the Senate for Nandi Cherargei, akamuuliza vizuri amwelezee vile mambo imekuwa. Huyo sio wa KEMSA amesema vizuri, amesema yeye alipata orders kutoka kwa Susan Mochache. Huyu ni Mkisii mwenzangu, Susan Mochache huyo. Huyo Susan ndio principal secretary, amepewa orders pamoja na CS from CS for Health Mutahi Kagwe. Hii ukora ukora haiko hapa ndani ya munapewa vitu kutoka nje, alafu mnaenda kuuza, alafu vinaenda Tanzania, vinarudi nyumbani tena kuuza kuuziwa. Pesa za COVID-19 zimekulwa. Huyu Mutahi Kagwe na Susan Mochache baada ya CEO kuadmit kuwa walipewa orders na hao watu wawili, saa hii hawangekuwa na kazi, wangekuwa wamefutwa na wangekuwa kwa jela saa hii. Wafunguliwe mashtaka, these are thieves. Tunaanzia na Mutahi Kagwe. Mbona Mutahi Kagwe mpaka saa hii anapita pita na Matiang'i huko umalingo tubu, umalingo tubu, na ametuibia. Mutahi Kagwe ndio mwizi hatari. Akina Mutahi Kagwe eh? Ndio wamefungulia niece 16 years wa Uhuru Kenyatta, Samantha Muthama, Ngina Samantha Muthama, mtoto wa Nyokabi mwizi, mamake sister mdogo wa Uhuru Kenyatta eh? Uhuru ameweka Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ndio former senator wa Murang'a, ati ndio chairman wa KEMSA. Chameni, kila kitu ni wa Kikuyu chameni, kila kitu ni wa Kikuyu. Huyu president ya aina gani?
Huyu Kithure Kindiki, wote hao ndio walifungulia watu ma accounts vitu kusupply vitu, alafu wakaingiza watu wa Raila huko, kama huyu mama Gladys Wanga anasahia anataka kukana, ako na company ya kusupply vitu na ni hewa, hakuna kitu alisupply kwa kina Junet Mohamed, waisi tupu, kila watu ni waisi. Point man wa Raila akiiba anapelekea Raila. Raila anapenda pesa, mnajua. Unaona juzi Raila anataka kutetea ati hakuna wizi. Imagine mzee kamzee mkubwa hivi miaka 76 years kati kanataka kutetea ati hakuna wizi wa COVID-19. Chameni, chameni, ni kurogwa tumerogwa. Huyu Pili Samoei Ruto ako clean, yeye hakuhusika na kitu chochote. Vile walimgeuka, yeye anafanya kazi yake, anaachia Kenyatta. Sasa wizi iko kwa huko kwa office of the president, huyu president mwenyewe, office of the president ndio wizi iko, departments zote sa office of the president, wizi tupu. Mtu akiiba mbuzi anafungwa immediately. Matajiri hao watu wametuibia pesa za COVID, wagonjwa. Imagine mimi Kasimo Joy, mimi kama mzee hivi niliongea kitambo, serikali ya Amerika ilipeana wananchi wake pesa, na mimi nikasema hizi pesa Uhuru amekusanya kutoka kwa wale benki, akatoa treasury, ametoa nini, pesa zile za wizi zilikuwa zime EACC imeleta pesa mingi. Nikasema peana Wakenya wako na njaa sababu ya hii COVID-19, at least 10,000, 20,000, anybody that is over 18 years. Niliongea vizuri kama mwanaume, sio ati Uhuru wako na akili kunishinda. Sisi wote tuko sawasawa. Niliongea vizuri kama mwanaume, ni vile sijakuwa mbunge ama sijakuwa elected. Hizi pesa unaweka hapa, kila mara nilikuwa nakuja live on my videos ninaongea juu ya hiyo pesa. Peana wa Kenya wako na shida. Amerika hapa imetupea pesa, na wewe peana wa Kenya. Kila mtu wako na M-Pesa, watumie pesa at least 20,000. Hizi pesa asingekurwa. Uhuru akaenda akapeana pesa ingine kwa Equity, akaweka Equity, akachagua watu marafiki na sana sana wa Kikuyu, pesa zikawekwa ati Equity Bank nini, watu hivi wakakalia pesa. Ndio hizi zimeenda hapo kukurwa na zimeingia mifuko ya Uhuru Kenyatta. Watu wanajua ni vile wanaogopa, eh? Ameharibu. Huyu ni president ya aina gani? Kitu anatuambia kila siku akiamuka to change constitution. Constitution sio bwana underwear. Mtu anaweza amuka asubuhi una change. Constitution ni kitu ya kukaa na kufikiria. Tumechange constitution 2010, ifanyie marekebisho. Kuchange constitution kila mara, kufikiria kuchange constitution sio namna. Raila ndio huyo anakuja kusema anataka 18 regional government. 18 regional government. Machimbo. Hiyo hatuwezi. Raila anatafuta namna akuwe president. Hatuwezi. Saa hii tena ni wakati mbaya wa COVID-19. Tufikirie vile watoto yetu watarudi shuleni. Huyu president kama ni mtu ako na akili, kuna mambo mingi ya kufikiria wananchi. Watoto wako nje wanaweza rudi shuleni namna gani kama Tanzania? Kuna pahali hakuna maji safi, tunaweza peleka, tutoe maji hata Lake Victoria tupeleke huko maji safi wa Kenya, kama huko kwenye Moi ametawala siku mingi, Baringo ukame mingi, shida mingi. Watu wa Turkana watengenezewe barabara. Kuna namna vile tunaweza improve maisha ya Wakenya, lakini sio president kutuambia juu ya kupanga kuchange constitution. Hiyo ni ukumbavu, ujinga mtupu. Nataka hii share hii kitu ifikie huyu Uhuru Kenyatta. Kasimo Joy, nimeapprove hii message. I have approved this message kwa huyu president ni goigoi. Maneno ya kuchange constitution sio kitu muhimu.
Maneno ya BBI sio kitu, watu hawakuli BBI. Wakati wa Raila Odinga umepita, amegombea upresident for too long, wakati yake imefika na yeye alisa akuwe kama wazungu. Wazungu hawarudi, ukishindwa hivyo unaenda nyumbani. Hillary Clinton ako nyumbani, hii raundi ni Joe Biden yako. Watu wengine Ali Koli aligombea hayuko, aliinua mikono juu, lakini huyu Raila Odinga in every election Kenya lazima asimame. 1997 alisimama na Moi akashindwa, akakuwa namba 4. 2007 alisimama. 2013 amesimama na Uhuru Kenyatta. 2017 amesimama tena, anataka tena kusimama na Bill Samoei Ruto. Yaani aibu mingi, tamaa mingi. Wakenya tuko na watu wengi wanaweza kuwa president wa hii nchi. Hata huyu Bill Samoei Ruto mwenye alikusupport anatosha. Kila uchaguzi kufikiria siasa tupu, ni badala ya kupanga vile Kenya inaendelea, ni siasa mnapanga ya 2022 wewe na Uhuru Kenyatta, ati mchange constitution ndio Uhuru Kenyatta akae hapo kama prime minister aendelee na kuharibu economy yetu. Ameharibu economy. Uhuru Kenyatta anarudia, ametoa bandari ya wa Mombasa, ameleta mpaka kwa shamba yao huko Naivasha. Hiyo ni mbaya, amenyang'anya watu wa Coast. Hiyo ni mbaya kabisa, hiyo ni vibaya kabisa. Badala ya sisi tufikirie hii mashamba, marafiki ya Mzee Kenyatta na Mzee Kenyatta, hii mashamba tumuachie a quarter of it, three quarters wa Kenya, turudishie wa Kenya, ndio kila mtu afiti. Kenya sio ya mtu mmoja, Kenya ni ya wengi. Kuna vitu mzuri tunafaa kuangalia hii Kenya, lakini sio kutuambia juu ya constitution. Unakuja na mashati wewe Uhuru Kenyatta unasimama na mashati kila mara kutuonyesha mashati, hatukuli mashati yako. Unasimama kila mara hauna kitu. Kama hauna kitu usikuje kuhutubia wa Kenya. Alafu kitu mbaya unafanya ati the constitution, kuchange constitution. Ni wale wajinga wanaweza fikiria hivyo. Nimeona kakijana ingine ulichagua, aka kakijana kalikuwa blogger, kako na nywele kubwa, umekachagua kuwa kazi Chief Administrative Secretary wa Ministry of Education. Hao kakijana kakiongea ati sisi tuna seek directive ya President na Raila Odinga. Sababu wamepewa kazi, wengine hawana kazi. Directive gani kwenda Uhuru anaenda nyumbani na mashtaka inamfuata. Lazima Mungu akikubali Bill Samoei Ruto akuwe president, tutakufungulia mashtaka. Abuse of power, abuse of power na wizi mingi. Tutaangalia kutoka Macharia, CS Macharia. Tutaweka Macharia ndani na wengine wale wamehusika kutuibia pesa za SGR. Huduma namba scam. Acha gani mnashika huduma namba ni ya nini kusema kweli? Kila Mkenya ako na pini namba. Ukinunua nyumba lazima ukuwe na pini namba. Alafu tena mnaleta huduma namba, namba gani tena ya kufanya nini? Huduma namba kazi yake ni nini? Mkatoa pesa, mnajua vile ya kutoa pesa kutoka treasury. Mkakula pesa more than 12 billion. Umeleta kitu ya ati PPI, mumetoa pesa, pesa imekulwa around 12 billion. Kukula pesa hivi. Sababu tuko na a stupid president, a useless and stupid president. Ndio nasema atumii achari kwa Kenya. Na nyinyi DCI, DPP, expedite kesi ya kushika family ya Kenyatta. Huyu sister yake Nyokabi na mtoto yake Ngina Samantha wafikishwe mahakamani ndio tujue mko serious, sio kwenda kukimbiza Governor Obado na watoto yake chameni, na ako na watoto wazuri, wasichana mzuri.
Mnaenda kushika hao kuwa humiliate. Anzia na family ya Kenyatta before mshike wengine. Family ya Kenyatta ndio tujue mko serious kufight this corruption ama wizi. Lakini watu wengine hapa kama hani Waiguru wakasituliwe, kabila zingine wakiiba kidogo ndio hao wanakimbishwa huko. Mnaacha wale waisi Mang'aa, Simbiri Nyamwebi. Simbiri Nyamwebi nilisema ni huyu Uhuru Kenyatta mwizi hatari. Umetumia mamlaka vibaya. Mumetumia mamlaka vibaya. Haukai 2022 naenda nyumbani, upende usipende. There is no way, there is no shortcut. Utake kuleta kuchange constitution. Ati ubadilishe, mcreate position tena uende kukalia. Nani mchinga ni nani? Unadanganya nani Uhuru Kenyatta? Watu wamerefuka. Tumerefuka, tunakusoma, tunakujua. Family mbili mnatusumbua. Family ya Jaramogi Odinga na Kenyatta family. Since independence, family mbili mnatukalia na pamoja na family ya Moi. Family tatu. Sasa mtu kama Gideon ni gunia ya mtu anaweza shinda nani kura kusema ukweli? Anaweza shinda nani? Hata Mohamed Ali alisema kwa kishindana na yeye, na ni kweli, hawezi shinda Mohamed Ali mbunge wa Nyali. Hawezi shinda hata Ndindi Nyoro. Na nyinyi watu wa Mount Kenya, vile watu masemeji yangu wa Kikuyu, wananchi mimi nawapenda, mkae vile mumekaa. Wale viongozi wengine hamuna msimamo, 2022 mtaonyeshwa milango. Kama hakuna yoyote, mtu yoyote asimami na Bill Samoei Ruto, kusema ukweli, na nimerudia leo, hakuna kuingia bunge, hakuna kuchaguliwa kitu chochote, hakuna kuchaguliwa kiti chochote ukiwa Mkikuyu. Na hii maneno ya pili kuwawanya ya pesa, Uhuru anataka kufurahisha watu, watu waendelee, Senate pitisa pesa kwa makaunti vile mlifanya 2013, vile mlifanya 2017 na vile mumefanya saa hii. Mtume hii maneno ya kugawa pesa hiyo ni baadaye, sio saa hii. Saa hii kuna vitu muhimu ya kufikiria. Hii kitu ati Uhuru anataka, you can't force wananchi, Mr. President. You are forcing people. Wewe mwenyewe ujiwezi. Haujui kazi. Hujui kazi, kazi imekulemea. Wakati mlikuwa na Bill Samoei Ruto alikuwa anakuonyesha mwelekeo. Ukaleta Raila, ni ukora mtupu, hakuna kitu unafanya. Ni bure. Ni bure kabisa. Wa Kenya. Nimeongea ya kutosha. Nimeongea ya kutosha. Nimesema Mutahi Kagwe ndani. Ashikwe awekwe ndani. PS yake Susan Mochache awekwe ndani. Wale wameiba pesa makaunti zote sikuwe frozen, pesa sirudi. Wale waliuza bidhaa Tanzania, imagine kwa Kenya ni wachinga aje. Mnapewa msaada. Mnapewa msaada. Alafu mnatoa hiyo msaada mnapeleka Tanzania kuuza huko. Alafu hiyo vitu mmepewa tena vinarudi kutoka Tanzania, tena vinarudi mnakuja kuuzia watu. Na ni vitu mmepewa free. Hii corruption ni aina gani kwa Kenya? Mungesema tuweke tuchange katiba, mwenye akiiba mali ya umma ni kifo. Mtaona kila mtu atakuwa clean. Hakuna kuiba. Jameni, hii ni nchi aina gani? Waizi tupu. Waizi tupu. Huyu Mutahi Kagwe ndio mwizi. Mwizi mang'asi mbili ni kama Uhuru Kenyatta kusema kweli. Thieves, mtoto wa nyoka. Waizi tupu hii Kenya. Waizi tupu. Family ya Kenyatta ndio waizi namba 1. Mnaona huyu Bill Samoei Ruto walikuwa wanafanya kwa kampeni. Arabu Masamba, Arabu nyokonyoko, ati Arabu nyokonyoko. Siku hizi yeye ndio ako clean, sio mwizi.
Tumejua waizi. Tumejua waizi. Sasa watu wa ODM, kampeni ikianza mtasema nini? Scandal ni gani? Na nyinyi ndio mko na scandal. Pili Samoei Ruto ako clean. Sababu amejitafutia pesa, ni wivu mnakuwa nayo. Muisi hatari ni Uhuru Kenyatta. Mtasema nini sasa? Tumejua waizi ni nani. Pesa zikiibwa sana, nimerudia na naendelea kurudia. Mnaona wakina Waiguru wanapeleka ati Capitol Hill. Ati wanapelekewa huko Capitol Hill. Jameni, mcharuo ni gharama. Ati Capitol Hill Uhuru Raila ameita Capitol Hill. Pesa zinaombewa, pesa magunia Uhuru, Raila ndiye anachukua. Raila ndiye anaombea pesa za wizi. Pesa za wizi zote wale waizi wakina Anne Waiguru. Wote wale wameibia sisi. Huyu David Murathe mnaona kwa hii scandal. Hii COVID-19 ako ndani, aka kamuntu kanaitwa David Murathe. Imagine ni waizi thieves. Wale watu wanakutana na Raila huko ni wale waizi wote. Wanataka protection. Ati watu wa ODM wa protect yao. Imagine kamzee Raila Odinga kamesimama juzi kusema hakuna wizi, ati tufanye comprehensive audit. Imagine na pesa tuna records na show pesa watu vile wamefungua companies, vile pesa zimeibwa. Alafu aka mzee kanataka kutetea waizi thieves sababu kamekula pesa. Huyu Raila hatoshi kabisa kusema kweli. Hata nyinyi Wajaluo chameni. Huyu Raila angekuwa mtu mzuri, na nimerudia. Nimerudia ile nilizungumza. Matiang'i aliua watu sana. Alitumika vibaya na Kibicho, Matiang'i na Kibicho. 2017 wale Wajaluo pamoja hata Wakisii na wetu wengine. Hii serikali compensation wangekuwa amelipwa. Raila aongee kitu kama hiyo. Raila ni kuja hapa kusema yeye alipigania demokrasia. Wakina Anyona wamekufa. Wakina Anyona walipigania hii nchi. Koiwa Mwere. Kenneth Nchindo Matiba amekufa. Sio ati ni wewe peke yako. Kuna wengi. Kila mara unakuja sasa unataka sympathy votes, kutaka kutuambia. Tumesikia hiyo, tumechoka. Ati wewe ulikuwa unapelekwa manyani mara nini? Sababu saa nyingine ulikuwa mbaya, ulikuwa unataka kupindua serikali ya Arap Moi. Ungekuwa unatulia na Mama Ngina, yani na Mama Ida, sorry. Ungekuwa unatulia na Mama Ida nyumbani. Ufunike mdomo yako, ungekuwa vizuri. Kila mara unataka kutuambia ulisumbuka sana. Sasa ndio Wakenya wakuhurumie ukuwe president. President ya aina gani unaweza kuwa kama unatetea waizi? Unatetea waizi wewe Raila Odinga, hautoshi kusema kweli. Hautoshi kabisa, hautoshi kabisa. Wakenya tuka period. Bill. Na nimesema mara mingi bill. Andika China William, msungu anakuambia hawa Bill. Wasungu wa Amerika, William ndio Bill. William Jefferson Clinton. Bill Clinton. Soea kuita president, the 50 president Bill. Bill William Pierre Ruto. Bill Samoei Ruto. Bill Samoei Ruto. A very good name huyo jamaa. Na nilisema Hustler Nation ameitikia naibu wa rais, naona nilisema wakina rafiki yangu Nguchiri, mbunge wa Bahati, super MP Nguchiri rafiki yangu amefuga ndevu vizuri. Naibu wa rais, hiyo ndevu nataka ikue kubwa kidogo hivyo. Ninaona kweli mnasikiza Kasmo Joy. Thank you. Na nawapenda, napenda wewe naibu wa rais Nguchiri, wale marafiki zangu wakina Susana Kiika, Wasiali, marafiki zangu Cleopas Malala, rudi kwa timu Bill Samoei Ruto, kwa Raila hakuna kitu huko. Marafiki zangu Marafiki zangu wale watu wazuri, Oscar Sudi, marafiki zangu mko penye mko, mnajua nyinyi ni marafiki wazuri. Ha? Moses Kuria, wewe ni rafiki mzuri, na Wambui amekusalimia. Ndio hivyo, fuga ndevu, fuga ndevu. Asora Nation, mwanaume, wacha kukaa kama mwanamke, fuga ndevu. Ya ndevu za Bill Samoei Ruto atanyoa wakati atakuwa sworn in akiapishwa kama naibu wa tano wa rais ya Kenya. Naibu atakuwa sworn in as our 50 president of Kenya in 2022, August 2022. Bill Samoei Ruto. Thank you, tunawapenda na Kasmo, nawapenda nyinyi wa Kenya. Ninazungumzia ukweli mtupu. Ninazungumzia ukweli mtupu. Mimi siogopangi binadamu, naogopa Mungu tu peke yake. Vile nazungumza hivyo ndio nitazungumza nikija nyumbani hivyo. Mimi siogopi mtu yeyote, ninaogopa tu Mungu. Mungu, Mungu peke yake. Thank you. God bless Kenya. God bless our incoming 50 president of the Republic of Kenya, Peter Samoei Ruto, and God bless Kasmo Choi, the incoming member of parliament for Embakasi is the Kasmo Choi. Thank you. Mwah. Thank you.